Vita vya Urusi na Ukraine vyachukua sura mpya. Na huko mjini New York, Marekani, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea hii leo. Habari kamili. Gaza. Vikosi vya Israel vimewaua takriban Wapalestina 15 hivi leo wakati viliposhambulia maeneo yaliyolenga nyumba na mahema huko Gaza. Hayo yamesemwa na msemaji wa shirika la ulinzi wa kiraia katika eneo hilo alipozungumza na shirika la habari la AFP. Mashambulizi hayo ya Israel ni mwendelezo wa operesheni yake ya kijeshi ya angani na ardhini kwenye mji wa Gaza na ambayo imewalazimu maelfu ya watu kuondoka katika maeneo hayo yenye watu wengi. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ukiishutumu Israel kwa kufanya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza, ukisema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wakuu ndio waliochochea uhalifu huo. Israel kwa upande wake imeyatupilia mbali matokeo hayo na kusema kwamba uchunguzi huo ni uongo na potofu, licha ya madai kwamba sehemu kubwa ya maeneo ya Gaza imeharibiwa na vita na watu wake wanakabiliwa na njaa. Moscow. Ikulu ya Urusi ya Kremlin imesema leo Jumatano kwamba haina chaguo jingine zaidi ya kuendeleza mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Ukraine, huku ikipinga madai ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba haina uwezo huo. Msemaji wa ikulu hiyo Dmitri Peskov amesema hayo siku moja baada ya Trump kusema Ukraine inaweza kurudisha maeneo yake yote yaliyochukuliwa na Urusi, ambayo kulingana na kiongozi huyo uchumi wake kwa sasa umedorora. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa upande wake ameendelea kusisitiza kwamba mtu pekee anayeweza kubadilisha hali ya mambo katika vita hivyo ni rais wa Marekani Donald Trump.
Trump is a game changer by himself if he will be sure in Ukraine.
Trump ni mtu anayeweza kuubadili mchezo peke yake ikiwa atakuwa na uhakika na Ukraine, na nadhani yuko karibu zaidi na hali hii, na ndiyo sababu kati yetu ni Trump pekee anayeweza kubadilisha hali.
And I think that he is closer now to this situation. And that's why can today, we know some, not too much in the world can change, but he is most close to this.
Kwa leo tunawajua wachache, sio watu wengi sana duniani ambao wanaweza kubadilisha mchezo, lakini yeye ndiye yuko karibu zaidi na hili.
Wakati hayo yakiendelea, Ukraine imeripoti kushambulia kinu cha nishati cha Salavat katika mji wa kati wa Urusi usiku wa kuamkia leo. New York. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea hii leo ambapo viongozi mbalimbali wanatazamiwa kuendelea kutoa hotuba zao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Masoud Pezeshkian wa Iran na Ahmed Al-Sharaa wa Siria wamepangwa kutoa hotuba zao hii leo katika makao makuu ya umoja huo mjini New York, Marekani. Mbali na hotuba za viongozi hao, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapanga pia kujadili hii leo namna ya kushughulikia mada ya akili mnemba AI. Itakumbukwa kwamba mzozo wa Mashariki ya Kati, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, changamoto za kifedha za Umoja wa Mataifa ndio mada kuu katika mkutano huo uliowakusanya viongozi wa nchi na serikali 150. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema nchi yake inakabiliwa na awamu yenye changamoto zaidi katika historia yake ya hivi karibuni, huku kukiwa na msukosuko wa kimataifa. Merz amesema hayo hii leo wakati akitetea bajeti inayopendekezwa na serikali yake kwa mwaka wa fedha wa 2026 katika mjadala mkuu wa bunge la Ujerumani, Bundestag. Kiongozi huyo ameamua kusalia mjini Berlin kushughulikia masuala ya ndani ya nchi na kutohudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York, Marekani. Hali ya wasiwasi ya kimataifa ilikuwa mada kuu ya hotuba yake kwa wabunge, huku akiweka wazi kwamba nchi za Magharibi kwa sasa zinakabiliwa na hali mbaya kufuatia mizozo ya kivita na ya kibiashara inayoendelea duniani. Na hatimaye Umoja wa Mataifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameziomba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kutambua kile alichokiita mauaji ya kimya kimya katika nchi yake. Kauli hiyo inafuatia tangazo la Ufaransa la kuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura kuhusu mzozo wa Kongo mwezi ujao. Akizungumza katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Tshisekedi amesema vita nchini mwake vimewaathiri watu wa Kongo kwa zaidi ya miaka 30 na ametoa wito kwa tume huru ya kimataifa ya uchunguzi kusaidia kutafuta suluhisho la kiini cha mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mkutano huo wa dharura utakaofanyika mjini Paris utawaleta pamoja wote ambao wanaweza kushughulikia dharura ya kiutu na kuchangia katika juhudi na mipango ya amani ambayo tayari inaendelea. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Oh, Johnny. This is our new friend here.
DW Dunia Yetu Leo mchana.
U.S. Marshal. Dan Starr.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres asema amani ya Gaza haiwezekani kudumishwa kwa kuendeleza machafuko. Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zaitaka Iran ishughulikie wasiwasi kuhusu mpango wake wa nyuklia. Na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi azitaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kutambua mauaji ya kiholela yanayofanyika mashariki mwa Kongo. Moja kwa moja tuanzie na mgogoro ambao unaendelea huko Gaza. Ni kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amesema amani ya kudumu huko Gaza haitawezekana kujengwa kwa kuendeleza ghasia. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemwambia rais wa Marekani Donald Trump kwamba akitaka tuzo ya amani ya Nobel basi aishinikize Israel isimamishe vita. Zainab Aziz na mengi zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza juu ya amani ya kudumu huko Gaza. Amesema kulifikia lengo hilo inahitaji kujitolea kwa pamoja katika ngazi za kidiplomasia, kufuata sheria za kimataifa na kuheshimu utu wa watu wote. Hata hivyo, vikosi vya Israel vinaendelea kufanya mashambulizi Gaza. Msemaji wa ulinzi wa raia katika eneo hilo amesema hii leo Wapalestina 15 wameuawa wakati majeshi ya Israel yaliposhambulia nyumba na mahema katika mji wa Gaza City. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema ikiwa rais wa Marekani Donald Trump kweli anataka sana kushinda tuzo ya amani ya Nobel, basi anahitaji kuhakikisha vita huko Gaza vimesimamishwa, kwa sababu ni yeye pekee ndiye ana uwezo wa kuishinikiza Israel ivimalize vita hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba serikali ya Israel imesababisha hali mbaya ya kibinadamu kwa kuendeleza mashambulizi makubwa kwenye mji wa Gaza City. Cooper amesema hatua ya Israel itafanya iwe vigumu kuwakomboa mateka wa nchi hiyo wanaoshikiliwa Gaza. Marekani siku ya Jumanne ililikosoa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na kwamba nchi kadhaa kuu za Magharibi hivi karibuni zimeitambua Palestina kuwa ni taifa huru. Mengineyo ni pamoja na taarifa kutoka kwa waandaaji wa msururu wa boti zilizobeba misaada na wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina zinazoelekea Gaza. Wamesema milipuko ilisikika na ndege zisizo na rubani zililenga baadhi ya boti zao. Mwanaharakati wa Sweden Greta Thunberg amesema,
We have drones flying above us every night.
Zipo ndege zisizo na rubani zinaruka juu yetu kila usiku, lakini kwa Wapalestina, haswa huko Gaza, ndege hizo zisizo na rubani zinarusha mabomu wakati wote, na hakuna hatari inayoweza kufananishwa na hatari zinazowakabili Wapalestina kila siku, haswa waandishi wa habari ambao wanajaribu kuripoti hali halisi, ambao wanahatarisha maisha yao.
Who are every day risking their lives.
Katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii, waandaaji hao wametoa wito kuzingatiwa hali inayowakabili kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni Zainab Aziz. Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zimeitaka Iran kuchukua hatua madhubuti kushughulikia wasiwasi wa muda mrefu kuhusu mpango wake wa nyuklia, zikitahadharisha kuwa muda unayoyoma. Wakati huo huo, kiongozi mkuu wa Iran amekataa mazungumzo hayo na Marekani kuhusu mpango wa nyuklia, jambo ambalo limefunga rasmi mlango wa juhudi za kuzuia kurejeshwa kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Tehran. Najat Omar na undani wa taarifa hii.
Nchi hizo tatu za Ulaya maarufu kama E3 kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya zimeitaka Iran kuchukua hatua madhubuti ya kushughulikia wasiwasi wa muda mrefu kuhusu mpango wake wa nyuklia, zikitahadharisha kuwa muda wa kufikia suluhu ya kidiplomasia unayoyoma. Mawaziri wa mambo ya nje ya mataifa haya walikutana na mwenzao wa Iran Abbas Araghchi pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko mjini New York, wakisisitiza kuwa Tehran inapaswa kuchukua hatua za haraka na Na kwa muda mfupi. Katika taarifa yao kupitia mtandao wa X, mataifa hayo ya E3 yameitaka Iran irejeshe mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani na kuliruhusu shirika la kimataifa la nishati ya atomic kuvifikia vinu vyote vya nyuklia kama inavyotakiwa chini ya makubaliano ya kimataifa. Mataifa hayo pia yalionya kuwa yapo tayari kukamilisha mchakato wa kuirejeshea vikwazo Iran iwapo haitatekeleza wajibu wake, lakini akasisitiza kuwa juhudi za kidiplomasia zitaendelea hata baada ya vikwazo kuanza kutekelezwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema suala la amani katika eneo hilo linaweza kupatikana tu ikiwa mpango wa nyuklia wa Iran utatatuliwa.
Et puis, la région ne pourrait être en paix que si le programme nucléaire
Amani katika eneo hili inaweza kupatikana tu ikiwa mpango wa nyuklia wa Iran ambao umeharibiwa kwa sehemu tu utakuwa tena chini ya udhibiti kamili. Kwa sababu hiyo, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza kwa makubaliano ya pamoja zimeanzisha mchakato wa kurejesha vikwazo vyote vya kimataifa ilivyowahi kuwekewa Iran.
chacune de ces questions.
Irani inaendelea kusisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa kiraia, lakini shirika la IAEA liliripoti kuwa kabla ya vita ya mwezi Juni kati ya Irani na Israel, Tehran ilikuwa na zaidi ya kilo 400 za madini ya uran yaliyorutubishwa kwa kiwango cha asilimia 60 ambacho ni kiwango cha juu zaidi. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei amekataa mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani kuhusu mpango wa nyuklia, akisema kuwa mazungumzo hayo ni njia isiyo na matumaini.
Kwa maoni yangu, kufanya mazungumzo na Marekani kuhusu suala la nyuklia na labda hata kuhusu masuala mengine ni njia isiyo na matumaini kabisa.
Wakati huo huo, mataifa ya G7 yakiongozwa na Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Italia, Japan na Canada pia yalitoa wito kwa Iran kutekeleza wajibu wa nyuklia, kurejesha ushirikiano wa shirika la IAEA na kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani. Katika taarifa yao, G7 walipongeza hatua ya E3 kuanza uratibu wa makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015, wakisema ni hatua stahiki kufuta ukiukwaji mkubwa wa makubaliano ya Vienna ya mwaka 2015. Makubaliano hayo ya Vienna yalilenga kuzuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia na yalionekana kama mafanikio ya kidiplomasia. Katika hotuba yake kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais Donald Trump aliukosoa vikali umoja huo kwa kushindwa kutatua matatizo ya msingi ikiwemo suala la nyuklia ambalo ni tishio linaloendelea kwa nchi za Ulaya.
Saa 6 na dakika 13 hapo Ujerumani. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja ya idhaa ya Kiswahili ya DW yakikujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini Ukraine inaweza kurejesha maeneo yote yaliyotekwa na Urusi, akitaja hali mbaya ya kiuchumi ya Moscow kama fursa ya Kiev kushambulia sasa. Kauli hiyo aliyoitoa Jumanne kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social baada ya kukutana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York, inachukuliwa kama mabadiliko makubwa ya msimamo wake wa awali uliopendekeza Kiev kutoa masharti ya amani. Hata hivyo, Kremlin imepuuza kauli hizo na kusema mahesabu ya kivita yako upande wake. Iddi Ssessanga na taarifa kamili.
Trump alisema Urusi iko katika matatizo makubwa ya kiuchumi kutokana na vita na kwamba msaada wa Umoja wa Ulaya unaweza kuiwezesha Ukraine kupigania na kushinda, ikijumuisha kurejesha rasi ya Crimea ambayo Moscow ilinyakua tangu mwaka 2014. Kauli hiyo ikiwa itatekelezwa, itamaanisha Kiev kulazimika kuwafurusha wanajeshi wa Urusi kutoka takriban asilimia 20 ya ardhi yake. Awali Trump alikuwa amependekeza Ukraine ifikirie kutoa baadhi ya maeneo yake ili kupata amani, mbinu ambayo imekosolewa vikali na Kiev iliyoashiria uwezekano wa makubaliano ya nyuma ya pazia ya kutambua maeneo yaliyochukuliwa na Urusi. Ndiyo maana msimamo wake wa sasa unachukuliwa kama mabadiliko makubwa kwa mujibu wa Rais Zelensky. Zelensky aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba China inaweza kuishinikiza Urusi kusitisha vita sambamba na wito wa Marekani kwa Beijing kuacha kununua mafuta ya Urusi. Aliongeza katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Fox News kwamba mitizamo ya Kiev na Washington sasa iko karibu zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Trump is a game changer by himself.
Trump ndiye pekee anayeweza kubadili mambo ikiwa ataamua kwa hakika kuhusu Ukraine. Naona sasa yuko karibu zaidi na hali hii, na ndio maana nasema hivyo. Kati ya viongozi tulionao duniani kwa sasa ni wachache sana wanaoweza kuleta mabadiliko makubwa, lakini Trump ndiye yuko karibu zaidi Kufanya hivyo.
The most closer to this.
Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisifu kauli za Trump akisema ni mara ya kwanza kauli kali kama hizo zimetolewa katika muundo wa aina hii. Pia waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper alisema taifa lake liko tayari kuchukua hatua baada ya Trump kuzitaka nchi wanachama wa jumuiya ya NATO kuzidungua ndege za Urusi zinazoingia katika anga za muungano huo, akilaani hatua za Moscow kama za kichokozi na zisizo na uwajibikaji. Pamoja na maeneo hayo makali, wachambuzi wanasema hakuna dalili kwamba sera ya Marekani itabadilika haraka. Hakuna uamuzi mpya wa vikwazo vizito dhidi ya Moscow kama alivyoomba Zelensky, na kauli pekee ya Trump yenye uzito ilikuwa ni kuendelea kusambaza silaha kwa NATO kupitia mfumo mpya wa manunuzi ya pamoja. Ikijibu kauli za Trump, ikulu ya Kremlin imesema haina budi kuendelea na operesheni maalum ya kijeshi kufikia malengo ya Rais Vladimir Putin. Msemaji wake Dmitry Peskov alipuuza kauli ya Trump kwamba Urusi ni nguvu ya soda. Hata hivyo, amekiri kwamba uchumi wa Urusi unakabiliwa na changamoto katika sekta mbalimbali licha ya kudumisha uthabiti wa uchumi mdogo. Aidha, Kremlin ilitoa tathmini ya kukatisha tamaa kuhusu jitihada za kurekebisha uhusiano na Marekani, ikisema mchakato huo umetoa matokeo karibu na sifuri. Peskov aliongeza kuwa jitihada za kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kidiplomasia kati ya Washington na Moscow zimesalia za kusuasua sana.
DW tunavuma kwa kishindo.